Tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wakaazi wa Bungoma wanatoa wito kwa serikali wakitaka kiwanda cha Pan Paper Webuye kirejeshwe kwa hali iliyokuwa hapo mbeleni. Wamedai kuwa kiwanda hicho kilikuwa na manufaa kwani kilikuwa kinawaajiri vijana wengi. Nancy Gichuhi anaangazia habari hiyo.
Kiwanda cha karatasi cha Pan African ambacho kinajulikana kama Pan Papers kiliwekwa msingi na marehemu Rais Jomo Kenyatta mwaka wa 1972. Ni kiwanda cha kwanza na cha pekee ambacho kilicho kwenye eneo la magharibi kutoka kipindi cha baada ya ukoloni. Kiwanda hiki hakikuchangia tu kwa uchumi wa magharibi bali na hata ule wa Kenya. Kinu hiki cha karatasi kilikuwa sababu ya maendeleo ya haraka mji wa Webuye mwanzoni wa mwaka 1970. Ilikuwa eneo kubwa la viwanda nchini Kenya na pia Afrika Mashariki na Kati. Ilianzishwa ili kupambana na umaskini kwa kutengeneza ajira kwa Wakenya, kukuza biashara na kuingizia nchi fedha za kigeni. Kiwanda cha Pan Papers kilianguka mwaka wa 2009, wakazi wakiwa na sababu tofauti zilizosababisha ikiwemo siasa na ukosefu wa malighafi.
It continued from 1971 or somewhere around there up to around the late 90s. Politically, there was some political underground. They started what we call Reply in Uasin Gishu. And a Reply was being owned by some rich people in Kenya.
Wakazi wa Bungoma wanasema kwamba kiwanda cha Pan Papers kilikuwa cha manufaa kwao kwani kiliwapa ajira vijana wenye ujuzi na wasio na ujuzi.
Somebody was working there as a lab technician. Somebody is very capable, able to teach in school, secondary school. Is now
Kazi yoyote. Tungependa Rais, vile unakuja Bungoma, uongelelee mambo ya Pan Paper Webuye, kwa sababu watoto wetu wanaweza pata ajira mahali pa.
Nikiripotia runinga ya Tandao, langu jina ni Nancy Gichuhi.